Vipi? Mbona umeshtuka?
Shangazi, na maana uone
Nini?
chakula kimegeuka mawe.
Umegeuka mawe? Wote kuna matatizo.
Tatizo.
Ni wewe. Yaani nitakukomesha. Nitakufanyia vituko mpaka utahama humu ndani.
Huku mtani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea. Oh, mtani kwetu kuna vingi vibweka, wachawi mpaka watoto usije ukabisha. Mauzauza.
Marafiki zangu, kuna kitu mimi kinanichanganya.
Kitu gani?
Nilikuwa mimi na Mamilioni tunaelekea kwa mzee Ally Sound, lakini tukiwa njiani mbele akatokea katoto. Kale katoto kaliongea maneno ambayo mimi sikuyaelewa, kama alikuwa anatuamrisha hivi. Nilikasirika, nikachukua bakola ni yangu mimi nikamchape, lakini baada ya hapo sikujua nini kinachoendelea. Baadaye nakuja kushtuka kuwa nipo kwenye makaburi. Sasa najiuliza kwenye makaburi mimi nimefuata nini? Na hiko kitu ndio kinachonifanya mimi ni kinishangaze.
Pope, nisikilize nikwambie. Wanasema asiyejua maana usimpe maana. Lakini sio kwa kauli ambazo mnakuwa mnaniongelea kila siku. Leo atakuja hivi, leo utakuja hivi. Hivi nyie vipi, mna upako au? Mbona mnaniletea mapicha picha, mnaniigizia?
Pope, unakumbuka ile siku ambayo tulikaa hapa nyumbani kwa kina B na nikakueleza wewe na B kuhusu kile kitoto na mimi jinsi kilivyonitokea, kikaniongelea maneno ya ajabu sana, lakini hatimaye siku B hakutaka kunielewa, alibisha kama anavyobisha leo.
Ndo yale yale. Sasa sikilizeni jamani. Mimi naingia ndani sababu leo kwanza sijisikii vizuri. Nyie pigeni story. Shamaliza. Kinihitaji mtaniita, lakini jamani msio mnaniigizia. Kwa na akili zangu timamu, mapicha ya kindi siyataki. Nyie nini bwana, mna upako gani?
Unajua ndugu yangu, unajua siku zote mtu hawezi kuamini mpaka akutane nacho. Sasa kwa vile B haamini, wacha siku moja akikutana nacho, mimi naamini ataamini tu.
Sasa mwanangu, nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Nimekuandalia ulinzi. Kila utakapotembea inabidi uwe na mlinzi kufuatana na hali ambayo iliyopo hivi sasa. Lakini pia nayafanya haya mimi kwa ajili yako mwanangu, ili uishi vizuri hapa katika mji wetu.
Ni kweli mwanangu, anachoongea baba yako, usalama wako ni muhimu sana kwako. Tunakupenda sana mwanangu kipenzi.
Hapana baba, mimi kwa sasa sihitaji mlinzi, na isitoshe atanisumbua tu.
Doli mwanangu, mimi nimejiandaa vizuri sana kukuandalia ulinzi mwanangu, kwa sababu hali ilivyo sasa hivi unaijua, na pia nayafanya haya yote kwa ajili yako. Kosa liko wapi?
Baba bana. Ah.
Hivi huyu mtoto ana akili gani? Haya anayoyafanya yako sahihi kweli? Yaani mimi naumiza kichwa kwa ajili ya maisha yake, ananiona kama mpuuzi. Kaa na mwanao uzungumze naye. Hii sio tabia nzuri. Umenielewa? Haya mama, kitakukuta cha kukukuta ndio utakapoijua dunia.
Babangu kaniambia kanitafutia mlinzi ili awe ananilinda.
Sawa. Mimi naona ni jambo zuri kwa sababu babako anahitaji usalama wako imarike.
Sawa, lakini kwa sasa sihitaji mlinzi. Nahitaji kuwa huru ili niishi na marafiki zangu vizuri.
Unajua Doli, nikwambie kitu? Mimi naona babako yuko sahihi, wala hajakosea. Amekutafutia mlinzi ili upate kuwa salama wewe. Na ndio kwa maana anafanya yote hayo kwa ajili yako.
Sawa.
Hivi nikuulize kitu?
Niulize.
Kwani babako ana pesa sana?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Unajua mtu kutafutiwa mlinzi sio jambo dogo. Yaani mambo hayo wanafanya watu wenye hela tu.
Amna, ni kawaida tu.
Ah bwana, tuwahi shule maana tayari tushachelewa najua.
Haya.
Tuondoke.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu. Huku ndo mtaani kwetu, wewe kishua njoeni kwetu. Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea.
Wewe mwanamke. Wow. Wewe mwanamke.
Vipi?
Vipi za siku hapa?
Safi, umekuja lini Fashion?
Na kama wiki hivi.
Wiki?
Ndiyo, na wiki.
Ina maana umetoka umekuja hata kunitafuta, hakuna tatizo?
Hamna, hakuna tatizo. Lakini tu kuna vitu vilikuwa vimeingiliana vidogo vidogo tu. Sio sana. Unajua nilikuwa nafuatilia usalama wako.
Usalama wangu? Mbona sikuelewi Fashion?
Au basi. Sikia, mimi nilikuwa na haraka kidogo hapo, kuna kitu nimeagizwa. Kwa hiyo unaonaje baadaye tutawasiliana? Ili mimi niwahi nikatekeleze hicho kitu ambacho nilikuwa nakifuata, alafu baadaye tutaongea vizuri. Hakuna tatizo lolote, sawa?
Haya, sawa.
Sawa, usijali. Nimekumisi lakini.
Na mimi pia.
Sasa ndugu zanguni, leo ndio ile siku ya kumtoa yule kiumbe wetu kafara. Tunaelewana? Na hiyo kazi utaifanya wewe maimamu.
Sawa mkuu, maana hiyo nafasi nilikuwa naitamani sana kwa hamu.
Maimamu, huyu ndio yule kiumbe nilokuambia anatakiwa kutolewa kafara. Sasa fanya kazi yako.
Sawa mkuu.
Nyie, ole wake ni muone mtu yeyote anaendelea kufanya ujinga mlokuwa mkiufanya, na endapo mkirudia, basi ndio itakuwa mwisho wenu.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu. Huku ndo mtaani kwetu.
Ah. Oya, huyu ni malaika katoka mbinguni au ndo viepe vyetu vya duniani? Ana ngongingo, ana wowowo.
Mguu wa bia, viatu vya Karume.
Mambo kadada.
Poa mzima.
Mimi mzima, naitwa B Classic 05. Mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Doli.
Ah, Doli. Yaani kutokana tu na mwili wako hivi na uzuri wako inaendana hilo jina. Sasa Doli, saidia namba yako ya simu afu baadaye tuwasiliane. Twende viwanja tukale bata.
Simu sina, mimi mwanafunzi.
Ah. Akijaribika kitu. Saidia kipande kidogo cha karatasi nikuandikie namba zangu za simu afu baadaye tuwasiliane.
Doli, tumechelewa sana shuleni, afu muda umeenda. Tuondoke.
Ah, wengine kama wachawi. Yaani samaki ndo kashagusa chambo tu. Ah, wengine wachawi kweli wapo duniani.
Huku ndo mtaani kwetu. Karibu mtaani kwetu. Huku ndo mtaani kwetu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Nimekuletea maji.
Mara zote nilikuonya kuhusu yule kijana kuwa karibu na binti yako, lakini hukutaka kusikia. Sasa leo ndo mwisho wako.
Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea. Oh, mtaani kwetu kuna vingi vibweka, wachawi mpaka watoto usije ukabisha.